Tofauti na mechi nitoe nani tu kwa watu wa Tanga. Tanga ni mji wa kisoka, lakini nimepata shida sana kwenye pitch. So problem ni viwanja Tanga, tofauti na hapa TFF na Mkwakwani, hakuna kiwanja kingine ambacho kiko kwenye nani nzuri. Nafikiri wachukue kama opportunity kwao, kama wanaweza kuandaa viwanja tofauti na Mkwakwani. Hapa Coast yupo anacheza almost karibia mechi 15. Kwa hiyo kuna timu 15 zinakuja hapa Tanga. Wanaweza wakaichukua kama opportunity. Kwa hiyo big problem sana ilikuwa ni kwenye hivyo viwanja. Ukijaribu kuangalia mkoa kama huu wa kisoka, alafu unakuwa una viwanja viwili tu labda ndo vinaweza kuwa viko active. I think waichukue kama ni opportunity, wanaweza wakatengeneza pesa sana hapa Tanga. So nashauri kwa hilo, vipo viwanja lakini waviboreshe kwenye njia nzuri, kwa maana timu zinavyokuja basi zinaweza zikaingiza some income kwenye maisha yao. So in preparation, leo tuna siku ya mwisho. Jana tulijitahidi kufanya. I think for me kama mwalimu, staff pamoja na wachezaji na management tunajua umuhimu na ugumu na uhitaji wa hii mechi. Hatukufika hapa kwa bahati mbaya. I think tulikuwa na malengo, so tumefika hapa. So tomorrow naamini itakuwa uwanja umejaa kwa 80%, washabiki watakuwa ni upande wa Yanga. I think watakuwa wanawapa nguvu wachezaji wao. So sisi tunaweza kuwa tuna 20% tu, lakini so kama mwalimu nimejiandaa kuandaa wachezaji kujua kwamba sisi tutakuwa wachache, lakini kwa uchache wetu naamini after match basi sisi tunaweza tuka celebrate vizuri. So tunacheza na timu ambayo ndani ya nchi hakuna mtu asiyefahamu ubora wake kwa hivi karibuni, hata nje ya nchi pia. So bingwa mtetezi pia. Kwa hiyo tunaamini tuwe kwenye good moment, kwenye moment zote, kwenye kila block. I think good mentality kwa wachezaji kwa kujua nini ambacho tunatakiwa tufanye in terms of hatuna mpira, wakati tuna mpira nini ambacho tufanye kulingana na opponent. That's all.
Swali kwa coach. Naomba ukitaka kuuliza swali usogee mbele kwa ajili ya mic hapa tafadhali.
Naitwa Alan Segoe kutoka Maarifa Radio Tanga. Coach, umecheza michezo miwili na Dar es Salaam Africans, lakini michezo ya ligi. Mchezo wa mtoano wa kesho, mbinu gani ambazo unakwenda nazo kuhakikisha kwamba unaibuka na ushindi kwenye mchezo wa kesho? Michezo ya ligi hukupata alama tatu mchezo wa Tanga. Mchezo wa kesho nini ambacho unakwenda nacho?
Kwanza niseme siwezi kusema nini ambacho utafanya kesho kwa sababu hii ni vita. So huwezi kusema mbinu zako kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Kitu kikubwa na respect Yanga, respect Yanga, kuna good team, kuna good staff. Kwa hiyo I think in preparation kujua kwamba jinsi gani tuwe na moment nzuri kwenye hiyo game tomorrow.
Swali lingine?
Coach, tunafahamu kama ambavyo umetoka kukiri kwamba ubora wa Yanga na Yanga wamekuwa wakifunga magoli mengi kwenye mashindano haya kuanzia eneo lao la kiungo mpaka washambuliaji. Wamefunga magoli 8, magoli 5, 4 kwenye mechi za hivi karibuni kwenye mashindano haya. Umejiandaje kuhakikisha kwamba unakabiliana na Yanga na kutoruhusu pengine magoli mengi au kushinda mchezo wenyewe na kwenda hatua ya fainali?
Okay, asante. Kitu kimoja ambacho nimekisema kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo iko bora kwenye nyakati zote na sehemu zote. So angalizo kwa timu yangu ni kuwa na good discipline. That's all ndo ambacho tunaweza tukifanya. Good discipline in possession and out of possession. So kwenye kila blocks tunatakiwa tuwe tuna good discipline kwa wakati huo, lakini we try to play sometimes kama wao jinsi ambavyo wanaweza wakaplay. We try to score kama wao ambavyo wanaweza wakafanya. Kwa hiyo I think kama mwalimu tunajua ubora huo wako nao. Sisi tunahitaji kuwa na unique, tunahitaji kuwa aggressively, tunahitaji kuwa na tactical discipline, ndo kitu cha msingi na ku respect kile ambacho wako nacho, lakini pia wana madhaifu ambao sisi tunaweza tukayatumia.
Swali lingine?